Yes, bwana msanii mkali kutoka nchini Nigeria, hapa namzungumzia Iyanya au sio? Yuko nchini Tanzania plus 255 code akiendelea kufanya promotion kali kabisa kufuatia albamu yake ambayo ameidrop muda sio mrefu uliopita, na of course anaendelea kupita katika media tofauti tofauti akijaribu kufanya tour ili kuendelea kuipromote album hiyo. Na of course moja kati ya maswali ambayo aliulizwa anapenda muziki gani kutokea Tanzania, akautaja Huku, track bomba kabisa kutokea kwa Tommy Flavour na Alikiba kutokea Kings Music, au sio? Na of course aliweka hisia zake wazi juu ya kutaka kutamani sana kufanya kazi na Tommy Flavour, na of course jambo hilo hatimaye limetimia, na of course yani yupo ndani ya studio za Kings Music Records yake akifanya ngoma pamoja na Tommy Flavour. So what's up kuhusiana na habari hii kwa undani zaidi, nini ambacho kinaendelea, niko hapa kujuza hayo yote. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Hakikisha umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili kuhakikisha kwamba haukosi ama haupitwi na taarifa muhimu kabisa za burudani kama hizi zinazokuwa zinatokea hapa hapa ukiwa nami Southboy bila kukosa. Of course now kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, Iyanya yuko nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya media tour akifanya promotion ya albamu yake mpya ambayo imetoka, na of course amepokea mapokezi mazuri sana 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 kutoka media za Bongo ambazo amepita hapa, nikizungumzia Clouds FM, nikizungumzia EFM, lakini pia nikizungumzia East Africa TV ambapo alienda kujimix nao pale Ijumaa iliyopita kwa ajili ya Friday Night Live. Na of course katika interview zote hizo tatu ambazo amepita hakusita kutaja wimbo wa Huku ama kutaka ama kuweka hisia zake wazi ama mapenzi yake juu ya track hiyo bomba kabisa ya Huku kutokea Kings Music Records ambayo ni chini ya Tommy Flavour pamoja na Alikiba, ambapo track hiyo imeimbwa na hao, au sio? Na of course yeye aliweka wazi kwamba anaweza akafanya remix ama akafanya wimbo mwingine, lakini of course anahitaji sana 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 kufanya remix ya yale mabanga yote ambayo yeye anakuwa anaelewa ama anakuwa yana kiki kwa muda huo husika. So siku zimepita na of course maelewano yamekuwa mazuri, na Iyanya aliweka wazi ya kwamba tayari kulikuwa kuna mazungumzo baina yake yeye pamoja na Tommy Flavour na uongozi wake juu ya kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kukutana na wakafanya kazi, au sio? So this time around nakuletea taarifa hii ni kwamba tayari Iyanya ame pull up ama ametokea katika zile ofisi za Kings Music Records Mikocheni ili kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanikiwa, au sio? Na of course picha kama unavyoziona hapo ni zinamhusu Iyanya akiwa anaonekana kurekod, au sio, vipande kadhaa katika sehemu ambayo anatakiwa yaingize verse zake. Sasa ijulikana kama huu ni wimbo rasmi kabisa, ni mpya ambao utakuwa ni wa Iyanya ama Tommy Flavour ama itakuwa ni remix ya wimbo wa Huku ambao Tommy Flavour amemshirikisha Alikiba. Now, studio ambayo alikuwepo Tommy Flavour pamoja na Iyanya hawakuwa peke yao wawili. Of course kulikuwa kuna producers ambao ni kadhaa, ambapo hapa mkubwa ambaye anajulikana ni Abbah Process ambaye yeye ndo amehusika kutengeneza mdundo original wa Huku, au sio? Of course na yeye pia alikuwepo hapo ndani akitoa maelekezo tofauti tofauti ambayo alikuwa anamuelekeza Iyanya, na of course kuna maneno ya Kiswahili ambayo inasemekana Iyanya ameyaimba, na of course alikuwa akielekezwa kwa karibu kabisa na Abbah Process mwenyewe ambaye ndio producer mkuu kabisa wa ngoma hii ya Huku original kabisa. So hakuwa peke yao, lakini pia alikuwepo Chaneno. Huyu ni mpiga picha wa Kings Music Records ambaye mara nyingi alikuwa akimpiga picha Alikiba siku za nyuma, na of course anatambulika kama moja ya photographers wa Alikiba kutokea pale Kings Music Records. Lakini pia ndani ya studio hiyo hakuwa peke yao, kulikuwa kuna managers wale wawili ambao wanazunguka na Iyanya. Of course katika interviews zote ambazo umemwona Iyanya, basi of course nadhani utakuwa umewaona wa jamaa wawili ambao wamekuwa wakizunguka na Iyanya ambao ni managers wake na watambulisha hivyo, ambao wanafanya naye kazi. So katika studio hiyo kulikuwa kuna watu kadhaa ambao hapo ndani studio kulikuwa kuna producer ambaye alikuwa anafanya recording, lakini pia kulikuwa kuna Abbah Process, Tommy Flavour mwenyewe pamoja na Iyanya, na of course Chaneno ambao nimemtaja hapo kati pamoja na managers wale, lakini still kulikuwa kuna watu wengine kadhaa ambao walikuwa hapo ndani ya ile studio, lakini pia wengine walikuwa wanaonekana nyuma ya kioo cha ndani ya ile studio. Ni sehemu fulani kama lounge hivi ambao watu wanaweza kukaa wakaendelea kupiga story wakati shughuli za kurekodi zikiwa zinaendelea. So hiyo ni good news kulingana na yale mambo ambayo yalikuwa yakisubiriwa sana sana sana, na hiyo ni kutokana na Iyanya mwenyewe kuweka wazi kwamba anavutiwa sana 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 na talent ya Tommy Flavour, lakini pia anauzimia wimbo wa Huku. So je, itakuwa ni remix ama itakuwa ni wimbo mpya kabisa utakaopatikana katika album ya Iyanya? Nobody knows, lakini still sisi tuko hapo kuhakikisha kwamba haupitwi na mastori yote babu kubwa kama haya, na tutahakikisha kwamba unayapata bila kuwa na mgagaziko wowote, au sio? So stick around na sisi hapa kwa kugusa maneno mekundu ili kusubscribe hapo chini kwa maana ya kusubscribe, au sio? Na utagusa alama ya kengele ambayo itatokea hapo ili notifications zikufikie popote pale ulipo, pale tu ambapo tutakuwa tunaonyesha video yetu mpya kabisa inahusiana na mastori ya burudani like this one, au sio? Lakini pia usahau kulike hapo chini, lakini pia usahau kucomment na kushare kama ukipata time. Of course kizuri unatakiwa ushare na marafiki, so nawasogezea hii hapa katika WhatsApp status ama sehemu yoyote ambayo una feel kama una engagement nzuri, basi una Dondoshea pale ili uendelee, watu wengi zaidi waendelee kupata mastori na mahabari mazuri kama haya kutoka hapa The Highlands Creation East Africa. Na of course kama umepitwa na habari yoyote ambayo inahusiana na swala zima la burudani, of course usisite kuitembelea channel yetu ya YouTube ambao hapa hapa The Highlands Creation East Africa mjini YouTube, ambapo unaweza kupata mastori kibao ambayo yatakuwa yamekupita yanayohusu burudani na vitu vingine kama hivyo. So stick around na sisi hapa hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Hii ni The Highlands Creation East Africa, chimbo la kama story ya burudani mazuri kabisa kutokea huko mbalimbali vya usio, lakini hapa hapa Kibongo pia tunahusika, na mimi ni South Boy mwenyewe, of course nikuletea news haya mazuri kabisa bila kukosa, bila kupitwa na chochote. So stick around hapa hapo ukaendelea kubaki na sisi ili usipitwe haya na haya mastori yote. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Until next time.